Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Elimu ya nyota kwa mwanadamu. Elimu ya nyota kwa mwanadamu. Nyota maana yake nini? Nyota ni ishara au nuru iliyo katika kitu ambacho ni maalum kwa mwanadamu. Nyota ni ishara au nuru ya kitu kilicho kwa mwanadamu katika matendo, katika maono, katika ndoto, katika maisha, katika kusikia, katika kuona, kushika na kutembea na tabia. Vyote hivi vikiunganika vinaitwa maisha ya mwanadamu katika nyota. Nyota ni nuru au ishara iliyo kwa mwanadamu iliyobeba maisha ya mwanadamu au matendo ya mwanadamu atakayoyaishi katika dunia. Kwa hiyo ni ishara au nuru ambayo ipo kwa mwanadamu ambayo itatenda, yatatokea, yataonekana kwa nani? Kwa mwanadamu huyo wakati akiishi hapa ulimwenguni. Ndio nasikia elimu ya nyota. Nyota ni utambulisho ya kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo nyota zinatofautiana. Nafundisha kiroho ujue, utambue, upate kujua kwamba nyota ni kitu gani. Nyota ni ishara au nuru iliyo kwenye kitu. Kitu kile kinatambulishwa katika maneno, katika matendo, katika tabia, katika nafsi. Imebeba kila kitu. Kwa hiyo ina maana nyota ni nuru ya kitu au nuru ya mtu ambayo ipo kwa mwanadamu. Kwa kifupi, ndiyo kitu kinaitwa nyota. Nyota hutenda mambo mengi katika maisha ya mtu. Nyota hutenda mambo mengi katika maisha ya mtu. Hutenda mambo mengi katika maisha ya mtu kwa sababu gani? Imebeba mambo ambayo mwanadamu anayaona. Inabeba mambo ambayo mwanadamu anayaona, mambo ambayo yanatokea katika maisha, yanaonekana katika maisha, yanakuwa na tabia, mpaka yamebeba vitu gani utafanya, matendo utakayofanya. Inabeba kila kitu. Kwa hiyo nyota inatambulisha kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo nyota zinatofautiana. Sasa nadhani umeshajua nyota ni kitu gani. Ni kitu au ishara au nuru iliyo katika kitu. Kitu kwa kitu gani? Kwa mtu. Umeona? Ambayo imebeba vitu vyote. Imebeba kuona, kusikia, kutembea, kuhisi, kushika. Imebeba mpaka tabia, matendo yote na ndoto ambazo huyo mtu ataota, maono yake, nguvu yake na vingine vyote na matendo. Kwa hiyo ina maana nyota imebeba vitu vyako vyote na maisha yako yote na mambo ambayo utakayofanya, yani maisha hayo utakayofanya koje. Sasa nyota hii inatakiwa iwe inawaka, yani muda wote yenyewe iwe imewaka. Ni sawa taa, yani sawa tochi yako.
Tochi inakuwa imewaka wakati umeiwasha ikiwa na betri mpya, lakini jinsi ambavyo betri zile zinavyozidi kuendelea kutumika inazidi kufifia. Nimekupa mfano, inafifia, inafifia mpaka inazima. Wakati inawaka, mambo yako yanakuwa yanaonekana. Wakati nyota hii inawaka, mambo yako yanakuwa yanaonekana. Jinsi ambavyo betri zake, na mfano sasa, betri zake au mwanga wake unavyozidi kupungua, kwamba ile source of energy ambayo iko kwenye betri pale, ambayo ilikuwa inapeleka moto, mwanga unakuwa mkali, inapoanza kupungua, basi nuru yako inaanza kupungua. Imani nimesema ni ishara au nuru. Sasa inapopungua ndipo pale mtu unasikia kwamba nyota yako imechafuka au nyota yako haionekani. Haionekani kwamba si kwamba haipo, ipo, lakini nuru yake au nyota ile imehamishwa. Kuhamishwa maana nyota ile inaweza ikachukuliwa ikapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo inapopelekwa sehemu nyingine, ina maana yule mtu anakuwa hajitambui wala.